Moja ya matatizo, elimu utakayoipata mpaka chuo kikuu haitengenezi ajira, inakuwezesha kupata ajira, lakini haitengenezi ajira. Na moja ya mambo ambayo amesema Baba Askofu ameeleza vizuri sana, ambayo anatusumbua, hili kundi lililoko hapa, swali ambalo halijajibika mpaka sasa hivi, na ambalo hilo ndilo tunalomsifu nalo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, anasema kwamba acha watoto wasome mpaka form 4 na akitoka hapo mpaka chuo kikuu, wape uwezo wa kujijua walivyo, wape uwezo wa kufahamu nini kinachoendelea. Hamisha watu kutoka katika uchumi wa chini wapeleke katika uchumi wa kati, na katika uchumi wa kati injini ya kuendeshea hali hiyo ni viwanda. Unisikize vizuri, mtu wa Mungu, kijana uliokuja hapa, fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Mzee kutoka Burundi, opportunities are never given, opportunities are taken. Unachukua hii hapa iliyoko hapa ni fursa. Wewe umekuja kwenye semina leo, unapotaka kupata hapa utapata mawazo. Mawazo utakayopata hapa yatakuwa na yanakufanya ujue kwamba hivi dunia ikoje. Mwisho wa elimu utakaokuwa umepata hapa, tunategemea kwamba tutaona badiliko la ghafla la kitabia kwa kijana aliyekuja hapa. Mmekuja hapa leo, mtakaa siku 4, mnakaa hapa, hakuna badiliko lolote linatokea. Ukirudi kule tabia ni ile ile. Leo anakuja Dr. John Pombe Magufuli anakuambia mimi bwana naweka mazingira wezeshi, somesha watoto toka darasa la kwanza mpaka form 4 mkoa mkoa, simamia hiyo kitu, asibugudhiwe mtu wala asiondolewe mtu pale darasani pale, hata kama mzazi hana chakula na nini, mtoto asome. Ni opportunity hiyo. Kwa hiyo wigo la watu ambao watasoma sasa linaongezeka, linapanuka. Na anamaliza anasema naweka na utaratibu, hata wakakwenda chuo kikuu wapewe mkopo, watalipa huko mbele ya safari. Na hakuna kitu kizuri huku duniani kama unakopeshwa na serikali. Msalika anafahamu, baba askofu anafahamu. Ukidaiwa na serikali, serikali inaweza kafika mahali siku ya uhuru tukasamehe makosa yote na madeni yote akasamehe. Wewe unasikia wenzako wanachukua mikopo, unasikia trekta linatolewa au mabati yanatolewa kwa mkopo. Wewe unaambia kachukua mikopo, unasema mimi naogopa watakuja kuuza madawati, watakuja kuuza makochi yangu. Si unajua una tatizo. Dudu we dudu.